Jambo la kwanza, haleluya, ni kuwakaribisha wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wachungaji, serikali yetu ya kijiji, kata, hata wilaya wako hapa. Kwa hiyo mnapoona vibanda hivi wamekaa saiti, kuna wachungaji, kuna maaskofu, kuna wenyekiti. Kwa pamoja tunaomba tuwapungie mkono. Geregere vigeregere. Haya, kabla hawajakaa nina neno la kusema. Hebu simama kidogo. Haleluya. Sisi tulioko huku tuwapigie makofi na vigeregere kwanza. Unajua nimejifunza kitu kimoja. Haleluya. Kwamba watu wa Mkagoye, serikali yetu, watumishi wa Mungu wa maeneo haya yote, hakika wanampenda Mungu. Kwa hiyo kama wasingempenda Mungu wasingekuwa katikati yetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, ninatambua uwepo wenu, makofi na vigeregere. Kanisa la Kanaani linatambua uwepo wenu. Haleluya. Basi tuketi, makofi na vigeregere. Baada ya kuamsha hao, haleluya, neno la Mungu linasema msiwaache kuwakarimu wageni, maana kwa njia hiyo mmewakaribisha malaika pasipo kujua. Haleluya! Tayari malaika wa Bwana wako mahali hapa. Amen. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, haleluya, leo hii ni sherehe. Ni sherehe ya ufunguzi wa kanisa letu la Kanaani Bible Church Mkagoye. Mimi kama kiongozi nina furaha ya ajabu sana. Nilikuwa nafika hapa mara kwa mara kuangalia ujenzi nikiwatia moyo. Haleluya. Moja kwa moja nikiziwakilisha taarifa kwa baba yetu askofu. Hata ilipofika sehemu kwamba limekamilika, haleluya. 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 Nikaenda kwa baba nikamwambia, hapana baba, lile jengo limeisha. Watu wanashauku sana ufike. Na kweli kwa kuangalia umati huu atajua kweli mna shauku. Haleluya. Kwa hiyo ufunguzi wetu umefaa sana, umependeza sana. Lakini naomba niwatolee dukuduku kwamba hatujachelewa. Hatujafanyaje? Mgeukie mwenzako mwambie aliyechelewa ni shetani. Aliyechelewa ni nani? Lakini sisi watumishi wa Mungu tuko hai. Niwaulize je swali moja. Haleluya. Hivi ukienda hospitali mganga anakusubiri wewe au wewe unamsubiri mganga? Unamwambia niko vibaya mganga, fungua niingie. Mganga akifika anasema tayari, akikuita tu unajua hapo umeenda kupokea. Unaenda kupokea dozi. Kwa hiyo na sisi Yesu wetu hatuwezi Yesu tukaacha eti sisi Yesu atusubiri sisi. Sisi tunamsubiri nani? Yesu ili atuhudumie. Haleluya. Na mtu kawaida akienda kula au kunywa anaonyesha sura ya tabasamu. Kwa hiyo wakati huu tutakapokuwa tunamkaribisha baba yetu wa kiroho, haleluya, baba askofu kwa ajili ya kutuhudumia na kulifungua kanisa, haleluya. Moja kwa moja nitaomba wote tusimame. Nachukua nafasi hii baba, kokote uliko usini, tunakukaribisha. Wakati anapokuja ni makofi kwa shangwe. Karibu baba yetu wa kiroho.
Asante, asante. Mwangalizi wa kanda, asante mchungaji wa kituo. Anayesema nanyi ni Askofu Robert. Tumekuwa na shauku sana ya kufika mapema lakini vya Yanga. Amen. Amen. Tumetoka nyumbani alfajiri kabisa kabisa, lakini tulikuwa na mizunguko mingi kwenye mji huo wa Mabila. Kama wengine walivyotangulia kusema hapa, tumeanza Bugara, yes. Hatimaye tukaenda Mkunyu, Karambi, kote kuna maelfu ya watu. Hawataki hata kutuachia. Sasa tumeshindwa kufika mchana. Kusudi leo tufike angalau saa 10 hapa, lakini imeshindikana.
Lakini okuramba kukirabusha. Niko ni mbaza bagurusi niko angatiko. Niko bili? Sawa sawa. Sasa ingawa tumefika usiku, Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko hapa. Nimefurahi kwa kwaya zilizoimba ya Mkagoye pamoja na Kishao kule, ujumbe tutosha kabisa. Kwa hiyo pale ambapo tumechelewa mtuie radhi, lakini tutaendelea kulisikia neno hata kama ni usiku. Shughuli hii inatuhusu sisi. Ni mkaribishe mchungaji wetu hapa. Mchungaji karibu, unaitwa nani wewe? Damian, yes, nimemsahau kidogo. Damian yuko wapi? Njoo hapa. Mtumishi amefanya kazi njema sana hapa. Njoo na mke wako. Mke wake yuko wapi? Mke wake yuko wapi? Hebu toa sogeza nyuma kidogo tupate nafasi ya kuwa tano hapa. Mke wake yuko wapi? Aha, sogea hapa. Hawa ndio chanzo cha sisi kuja huku. Amen.
Amen.
Kama si hawa tusingefika huku. Tunawajua hawa. Kwa hiyo hawa ndio wametuleta sasa tuwajue nyinyi. Ni kwa vile? Kwa hiyo sasa watu hawa ni watu wa kuheshimiwa sana, tunawatambua kama kanisa la Kanaani Mkagoye. Kwa hiyo anayewalani analaniwa, anayewabariki anabarikiwa.
Barikiwa.
Kwa hiyo ukiwabariki, ukiwavisha, ukawalisha, basi baraka zinarudi kwako. Amen. Kila kituo tukikuta mchungaji wetu tunayemjua, tunasimama hapo. Unaweza mchungaji wetu akiwa kwenye kijiji, tutaenda mpaka kule aliko. Tutapita station nzuri, miji mizuri, kwa sababu kule hakuna mtu tunayemjua. Amen. Kwa hiyo tukimpata mtu tunayemjua, tunaweza kufika mpaka Mlongo, mpaka wapi huko, lakini aweko mtu ambaye ameokoka kama tulivyookoka. Haleluya. Kwa hiyo nampongeza sana na mke wake, wameishi kwetu hapa miaka mingi, tuko nao mpaka akazaa makanisa na makanisa. Anajitahidi wakati wa kongamano anakuja na mafuso na nini, ndio imetulazimisha na sisi lazima tuje. Shughuli iliyotuleta ni mbili. Kwanza kufungua kanisa letu ambalo baada ya mahubiri hapa tutalifungua kukata utepe. Lakini pili, nimekuja kuwaombea wale wenye shida, wenye magonjwa, wenye mateso. Tutaomba hapa bila maji wala mafuta. Amen. Hakuna pesa, ni kwa jina la Yesu utapona. Uone nisikia kwa YouTube ni usiku sasa, wako maelfu ya watu hapa. Unaweza usione sana kwa sababu ya tumeshaingia usiku katika harakati ya mikutano. Lakini watu wana shauku, watu wana kiu ya kusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo yeye ambaye ni mgonjwa tutaomba hapa. Yeye ambaye ana maradhi yasiyo na tiba tutaomba hapa. Yeye ambaye ana nguvu za kiume, gia zingii kwenye ndoa yake, tutaomba hapa. Amen. Tutaomba hapa na utaenda kufanya majaribio usiku wa leo. Ukiwa na mke halali, sio majaribio mitaani, huu sio mwenge. Kwa unaweza ukafanya shamla shamla ukaenda kwenye kichaka hapo. Hapana, hapa tunataka utakatifu. Tumekuja kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo lazima kila mtu aliyoko hapa, tunaomba nguvu za kiume uende kwa mke wako, sio kujaribu mitaani. Na kama una nia hiyo kwamba upone uende mitaani, zife moja kwa moja. Tunaomba zife moja kwa usigari uko yani. Lakini yeye ambaye anataka kwenda kufanya kazi ya Bwana, anataka kukaa na mke wake halali, Bwana atainua upya ujana wako. Sema amen. Basi kwa machache hayo nimrudishe tena mchungaji Anayo ya kusema katikati yetu. Karibu.
Asante baba. Ninayo risala hapa.
Kanani Bible Church Omkagoye, Rwabigaga, Kamuri, Kyerwa, Tanzania. Tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Ifuatayo ni risala fupi ya uzinduzi wa kanisa la Kanani Bible Church Omkagoye. Utangulizi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, wachungaji, viongozi wote wa dini na serikali, kwa niaba ya wanakanisa kwa ujumla, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo nikisema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, risala hii imegawanyika katika sehemu kuu 7 kama ifuatavyo. Historia ya ujenzi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, kanisa letu lilianza ujenzi wake mnamo tarehe 15 mwezi wa pili 2017. Tulianza ujenzi tukiwa waumini 50, wanawake 35 na wanaume 15. Hivyo basi, kufikia hapa ilipofikia imetumia milioni 17 na ukubwa wa mabati 100. Pia tukaongezea umeme wa sola na betri. Pia tunavyo vyombo vya kanisa kama vile vipaza sauti ili injili ya Bwana iwafikie watu wengi. Vyombo hivyo ni spika 3, miksa 1, jenereta 1, gitaa, kinanda na kipaza sauti ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 4. Mafanikio. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, tunayo mafanikio mbalimbali kama vile: 1. Kuongezeka kwa washirika kutoka washirika 50 hadi washirika 100, wanaume wakiwa 35 na wanawake 65. 2. Kuongezeka kwa makanisa ya Kanani Bible Church yanayotokana na kanisa letu la Mkagoye ambayo ni Kanani Bible Church Kishanda, Kanani Bible Church Kibare, Kanani Bible Church Kitwe na Kanani Bible Church Bumbe. 3. Tumefanikiwa kupata wachungaji 4 kutoka hapa kanisani kwetu kwenda makanisani kuhubiri ambao ni Mchungaji Crispin Kamgisha, Mchungaji Blasius Gabrieli, Mchungaji Celestine Ventura na Mchungaji Donatus Katonda. Malengo. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, tunayo malengo ya kanisa letu kama ifuatavyo hapa chini. 1. Tunalenga kununua viti vya kukalia aina ya plastiki, viti 100. Kununua madirisha ya kioo, madirisha 8. Kununua milango ya chuma 2. Kuchimba kisima cha kanisa kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Kuongezea vyombo vya mziki. Kujenga nyumba ya wachungaji. Changamoto. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, tunazo changamoto zinazotukabili ili kuyatimiza malengo yetu. 1. Kipato kidogo cha kanisa. 2. Uchumi mdogo wa washirika. Maombi. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, tungeomba mtunge mkono ili kukamilisha malengo yetu wote waliohudhuria na kushiriki uzinduzi huu, wachungaji, wageni waalikwa na waumini kwa ujumla. Shukrani. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Askofu Mkuu, tungependa kutoa shukrani kwako binafsi na kwa wale wote waliounganika nasi kwenye tukio la uzinduzi wa kanisa letu la Kanani Bible Church hapa Mkagoye, na Mungu awabariki sana na awatangulie katika safari yenu mrudipo majumbani kwenu. Risala hii imeandaliwa na mchungaji wa kanisa hili, Mchungaji Marius Damian, na kusomwa mbele yenu na Medadi Farishan Kabuzi, muumini wa kanisa la Kanani Bible Church Omkagoye.
Asante msomaji. Basi ni mkabidhi mheshimiwa wetu askofu mkuu, mkabidhi risala yetu.
Haya, webare.
Asante.
Asante sana kwa risala nzuri kabisa. Tunaweza kuketi tu. Sasa baada ya hayo ya risala hiyo tunasikia neno. Baada ya neno na kuombea. Baada ya maombezi naenda kufungua kanisa. Amen. Wangapi wako tayari kusikia neno? Nyosha juu kabisa, sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Endelea kupunga mkono wako juu mbele za Bwana. Endelea kupunga mkono wako juu mbele za Bwana. Endelea kupunga juu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ndiyo, sasa tunaomba hapa. Usifumbe macho, sije kaniambia nina nyoka. Kuna watu wanasema mchungaji Robert ana nyoka. Mchungaji Robert Freemason. Mchungaji Robert anapanya. Haya, sasa nimekuja hapa uchunguze vizuri kama na nyoka ziko wapi? Na pete ziko wapi? Nina shanga shingoni ziko wapi? Sina chochote, nina jina la Yesu. Nilitaka usogee karibu ili uchunguze, usije ukadanganywa na wachungaji walioishiwa sera. Wakikosa cha kusema kwa waumini wanasema mchungaji Robert ana nyoka. Yule bwana Freemason. Yule bwana sio anaenda kuzimu. Sio aliniona wapi? Kama uliniona kuzimu manake na wewe ulikuwepo. Sasa huu ni uongo wa shetani tu. Lakini nataka nyinyi, nimekuja ili mdhihirishe. Kama Mungu angenipa neema nikafika mchana ingekuwa much better. Lakini bahati mbaya nimeingia usiku, lakini hapa hapajaribika neno. Nataka ushuhudie, naomba leo unapona hapa bila maji wala mafuta. Kwa jina la Yesu wa Nazareth unaondoka hali mzima katika jina la Yesu. Neno ukilisikia, neno ndilo linaloponya. Unaja kubeba bidhaa za maji, mafuta, makorokoro ya unga. Huko Uganda wanauza pilao. Kila mtu hivi anapakuliwa kidogo kidogo na unalipa hela. Unaja kubeba matunda. Ni jina la Yesu tu. Unapolisikia neno ndio linatengeneza ile tofauti. Neno ndio linaondoa uchafu ndani ya mtu. Kwa hiyo tafadhali sikiliza neno hili ninaloenda kuhubiri sasa. Unanisikia hapo na unanisikia kwa YouTube kadhalika. Sikiliza maneno haya. Huku kwetu Afrika Mashariki ni saa ngapi sasa? Saa 3 za usiku. Lakini hatuna mitandao ya aina yoyote. Kwa hiyo huwezi kusikia, utapata recorded hivi. Lakini kikubwa lisikie neno la Mungu. Neno la Mungu halichakai. Hata ungesikia la mwaka 2017, 18 bado liko hai. Amen. Basi tumuombe Mungu. Nikisema tumuombe Mungu, wewe usifumbe macho. Acha mimi nifumbe macho. Wewe kodoa macho uangalie vizuri. Unayemulika tena wewe mulike vizuri mpaka miguuni, kwenye macho, kwenye masikio huku. Ili watu hao waone, maana wamedanganywa muda mrefu. Wamekuwa na mashaka ambayo hayana sababu. Amen. Tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa usiku huu ambao tunakwenda kusikia kutoka kwako. Tazama watu wamekusanyika kwa maelfu yao kusikia neno kutoka kwako. Malaika zako waponyaji waweko hapa. Hata kila mmoja aliyekanyaga hapa, awe mchawi ama si mchawi, wasikie neno litokalo kwako linaloweza kumgeuza mchawi kuwa mtumishi katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zipenye kwake anayesikia kwa YouTube. Mipango ya kuzimu, ya giza, ya mapepo ishindwe. Bwana utamalaki mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Hapa Somo letu tunalojifunza usiku huu lina kichwa kukaa katika mlima wa Bwana. Kukaa katika mlima wa Bwana. Zaburi Ya 15. Zaburi ya 15. Biblia inasema hivi. Zaburi ya 15 mstari ule wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 5. Kukaa katika mlima wa Bwana. Sikiliza. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenziwe mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefanya udhalimu ama asiyefaa kudharauliwa, bali waheshimu wamchao Bwana, bali waheshimu wamchao Bwana, ingawa ameapa kwa hasara yake. Aha. Ayabadili maneno yake, akutoa fedha yake apate kula riba, akutoa rushwa, wala amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Webare. Amen. Biblia inazungumza juu ya mlima mtakatifu. Tunapozungumza mlima, ni mahali anapokaa Mungu. Yuko juu sana. Mahali anapokaa Mungu, Mungu anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yote ni majina yake. Mahali anapokaa Mungu ni pazuri, hapana magonjwa, hapana maradhi, hapana kilio, hapana maumivu. Mtu atakayepata neema kuingia mbinguni atasahau shida na tabu zote za dunia. Mtu atakayepata nafasi baada ya kufa anakaa katika mlima wa Mungu mtakatifu. Atakuwa na furaha milele na milele. Furaha yake hakuna mtu anayeweza kuiondoa. Ukishinda mambo ya dunia ukapata neema ukaingia mbinguni, basi unashangilia. Unaweza kuruka huko, unaweza ukacheza huko kwamba nimepita, nimeshinda. Mahali atakapokaa Bwana hakutakuwa na maumivu tena, hakutakuwa na maradhi wala magonjwa. Ni mahali patakatifu. Kwa hiyo Yesu anatutuma kama hivi, tunazunguka toka asubuhi mpaka usiku huu, tuwaalike watu, tuhubiri watu habari ya kwenda mbinguni. Amen. Mwanadamu anaishi duniani, maisha yetu ni mafupi sana. Siku zetu ni ndogo sana za kuishi hapa. Siku zetu zimejaa tabu. Ukiwa na hela ukala vyakula vinakuletea sukari. Ukiwa na hela ukala chumvi, ukala kile, moyo unapasuka, miguu inavimba. Ukisema maisha ya hapa ni shida, ukisema naenda kwenye ndoa, ninaolewa, unaweza kufanya sherehe kubwa, watu wakazidi hapa, magari yakapita, baada ya siku furaha yako hamna tena. Unalia, hali ngumu, mume hakuoni tena, una maana, unakuwa umechoka, unazeeka. Mwanaume alikuoa ukiwa unanukia, mwisho anakuona unanuka mikojo. Amen. Anakuona unafanya nini? Unanuka nkali. Kwa hiyo hakupendi tena kama zamani. Sherehe na furaha zimeishia hapo. Hakuoni tena, ameongeza mke mwingine. Anaongeza mke mwingine. Na hata yuko hapa, wewe umekuwa mke wa kuletewa wanawake wengine. Mnalima wote vizuri. Kahawa zikitoka, maharage yakitoka, anakukimbia. Anasema mwanamke unanuka mikojo. Anaenda kwenye baa, anapata kahaba kwenye baa. Anazunguka huko, hela zote anapokuta mpaka zinaisha. Zikiisha hela anarudi kwako. Mkipata hela anaenda kwa kahaba. Wewe tangu amekuoa ni kukuzalisha tu. Sidiria una embele ziterenga njaa kifuba pacha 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 pacha. Maziwa yanagongana tu kwenye kifua, yamechoka, yameshaangalia kaburi.
Amen. Yameshaangalia kaburi. Yote yanaangalia chini kwamba wakati wote tunaenda kuzikwa. Sasa tunayapiga jeki kwa sidiria angalau yaangalie juu huku. Sidiria huna. Yaani hiyo jeki hiyo hauna. Mshike jirani yako mbazo, wewe ni jeki iwe. Una jeki. Amen. Amekuchosha. Nguo ya ndani huna na ukome biai. Amen. Hakuna anayeshughulika na wewe. Zamani alikuwa anaenda dukani anatafuta nguo za ndani. Leo huna thamani kwake. Unanuka mikojo. Kwa hiyo unaojore chipumpulira. Unavaa kaptula ndani, unafunga kamba. Usipohangaika kuuzauza vile ukajijali mwenyewe, mwanaume hakujali tena. Mwanaume ajali watoto, anakuzalisha watoto hawana nguo, hawana viatu, mbagendese bigere. Wanatembea na miguu tu, hawana shuka la kulalia. Baridi kama hii, umwana na ikunjo mkitanda, chubu nyasi, wa. Baba yupo, mama yupo. Baba yupo, kahawa mnauza. Lakini watoto wako wanatembea maskini. Maskini, hawana blanketi, hawaijui. Bali mbugunia, babu yangu. Ni mbeya. Mshike jirani yako mbazo mshumba na bei yanga na gama mzima. Hela anayo iko mfukoni tu hapa. Kawa analima na mashamba. Lakini watoto wanaishi maisha magumu, viatu shuleni hawana. Anavaa kiatu mpaka soli inakatika, vidole vinatoka mbele. Lakini baba yupo na una thamani tena. Ameoa mke mwingine yuko hapo. Wewe ni kuzaa kila mwaka, kuzaa kila mwaka. Unafyatua kama unafyatua matofali. Sasa nisikilize. Yeye aliyefikiri kuna furaha kwenye ndoa amegundua kwamba hakuna furaha. Ni maumivu, ni kilio. Wengine wanapigwa, wameng'olewa meno. Mwanaume akija ni kama simba. Watoto wote wanakimbia ndani. Mwanaume ni makelele. Ukimpikia chakula riziki, ukienda kitandani riziki, ukienda chooni riziki, kwenye nyumba riziki. Wakati wote ni yo yo yo, unakimbia, mwanamke amesha konda. Lakini aliolewa na magari 50 na kelele na wajumbe wakaja wote. Lakini leo ananuka mikojo. Ni mbeya? Ni kuobiri. Amen. Utaona duniani hakuna furaha. Unakunywa pombe, unafikiri kuondolea matatizo, ulale upumzike. Pombe imekuletea mapengo na wene biashara. Unaanguka kwenye mitaro, unabaka watoto wako, una kesi za ubakaji, una shida, unagombana na majirani zako. Pombe haina adabu. Ukisha kunywa akili zinavurugika, mtu mzima unaimba utafikiri kichaa. Ukishaweka chupa ni yo, unaanzia mlimani mpaka unaingia nyumbani. Mtu mmoja ananiambia kule Kenya. Anasema mume wangu, baba naomba uniombee baba askofu. Mume wangu mimi akinywa pombe watoto wote tunalala nje. Anaanzia kwenye milima. Ati ntare yeje, ntare yeja, simba inakuja, simba inakuja. Anasema tukishasikia simba inakuja, kila mtu anachukua chakula chake, tunaacha nyumba, tunaenda polini mpaka kesho. Amen. Wapo huko hawapo? Simba hao wako. Mshike jirani yako mgambire, mbagamba iwe. Amen. Na anasema Simba hiyo, simba hiyo, tunaondoka wote ndani. Sasa maisha haya mpaka lini? Miaka 7 silali ndani. Simba inakuja. Sio simba, ni mume wake. Sasa mahali ambapo hakuna mateso haya ni mbinguni tu. Lakini unafikaje mbinguni? Kila mtu kimuuliza hapa anataka aende mbinguni, unaingiaje mbinguni? Nani anataka kuingia motoni? Yuko mmoja huko nyuma sijui. Wangapi wanataka kuingia mbinguni? Wote tunataka kuingia mbinguni. Sasa tutafikaje? Naogopa yota. Mshike jirani yako muulize, naogopa yo iwe? Nagamba ata? Namarwa? Netamiro? Nobusiani? Nogoba yota? Nobugoro? Noburogi? Nogoba yota? Mshike jirani yako mwambie iwe togoba yo kipe. Wewe ufiki mbinguni na pombe, na sigara, na ulevi, huwezi kufika mbinguni. Amen. Sikiliza. Yesu, unajua tunapozungumza mlima wa Mungu ni mahali patakatifu. Unapomwona Rais Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, yuko Dar es Salaam Ikulu, yuko Dodoma Ikulu. Wewe ukiambiwa ufike kule, unaweza kufika? Huwezi kufika. Hata ukifika huwezi kuingia ndani. Ni kweli? Ni kweli? Huwezi kufika. Kule kuna vigezo vya kufika. Amen. Kuna vigezo vya kufika mpaka uvizingatie. Utaona rais akija kama huku, anaenda kwenye ofisi ya chama na serikali, anakutana na wale mabalozi husika serikali. Ni kweli? Aji kwako, anayemtambua ni balozi, ni mtendaji. Ni kweli? Siku moja Magufuli aliita watendaji wote wa vijiji, watendaji wa maafisa watendaji kwenye Ikulu pale Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza katika nchi ndio tunaona rais pekee aliyeita watu Ikulu. Ni kweli? Wale watendaji wakatoka kule wanajisikia na sisi tumeingia wapi? Ikulu, tumekunywa maji Ikulu, tukala Ikulu. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwao. Ni kweli? Kila leo rudi alijisikia da, leo nimegusa Ikulu, kazi ninayoifanya ni njema, sitaacha hii kazi ya afisa mtendaji. Akabustiwa. Amen. Akija mama yule rais wetu anafika kwa serikali, ofisi ya chama. Ni kweli? Ndio anayewajua tu. Wote wananchi anawajua, sisi sote tunamjua, lakini yeye afanye nini? Hatujui. Tunaimba mama mama. Unaweza toka naye kwenye ukumbi kama huu, ukakaa naye hapa, lakini hakujui. Amen. Hebu mtu mmoja aniambie sifa zinazofanya akujue ni nini? Maana kukaa na karibu na rais haitoshi kufanya akujue. Rais Magufuli alipokuja pale Karagwe pale Kianga, tulialikwa, nikakaa mbele kabisa hapa. Anapunga mikono, anashika mikono maaskofu, lakini hatujui. Ni kweli? Hakujui. Hebu niambie kinachosababisha akujue ni nini? Chemsha, mshike jirani yako, usio mvivu wa kufikiri. Hebu fikiri kidogo, kinachosababisha akujue ni nini? Ili akujue, nini kinasababisha akujue, akutambue? Haya, tumefeli. Hakuna mtu aliyenyosha mkono kujibu. Labda kuna mzee wa kanisa hapa yupo? Hamna kitu. Sasa sikiliza. Ili akujue una mambo mawili. Amen. Mambo mangapi? Mawili. Rais anamjua mke wake. Sawa? Kokote anakokwenda anamjua. Anajua watoto wake. Anajua Ndugu zake. Amen. Hawa anawajua kwa sababu amezaliwa ni damu moja naye, watoto wake, mke wake, anamjua vizuri. Amen. Atakujua kama ni schoolmate wake, mmesoma wote katika shule moja, classmate, darasa moja, comrade, ni rafiki yako, atakujua. Mnapigiana simu, mnajuana kabla. Kwa hata akiingia Ikulu, simu yako anaijua, ulivyo anakujua, kijiji chenu ni kimoja, anakujua. Lakini sababu nyingine, kama amekuteua kuwa waziri, ni mfanyakazi wa serikali, sio mfanyakazi wa kawaida. Wewe ngazi za juu, makamu wa rais atakujua, waziri mkuu atakujua. Wakati mwingine wabunge wale hawajui wote. Amen. Afisa mtendaji hawajui. Anaweza kufika mahali anauliza, afisa mtendaji yuko wapi hapa? Mkurugenzi yuko wapi? Hawajui. Wakitokeza sema, ndio huyu bwana. Ni wafanyakazi, lakini ngazi zao ni za wapi? Lakini ukiwa waziri Isidori Mpango atakujua tu immediately. Ukiwa makamu wa rais anakujua. Ukiwa mkuu wa majeshi anafanya nini? Upesi sana anakujua. Ni kweli? Aha, hivyo hivyo kwa marais wengine wote duniani, iwe ni Rais Biden atamjua Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani. Atamjua waziri wa mambo ya nje, atamjua nani? Hivyo kila mahali. Sasa kama akujui, manake hawezi kukusaidia. Ni kweli? Ukipata shida, majambazi wamekuingilia hapo, unaweza kupiga simu Ikulu. Ukikamatwa na traffic unaweza kupiga simu Ikulu. Ukiwa na shida unafungwa, unaweza kupiga simu Ikulu. Kwa sababu gani? Akujui, na wewe haikupi kupiga Ikulu kwa sababu hujulikani. Lakini mtu anayejuana naye shida yoyote asifikiri kumpigia mtendaji. Ananyanyua simu yake anampigia waziri mkuu. Kwa sababu gani? Nasema na watu hapa. Nasema na watu hapa. Aha. Sasa kwa mifano hiyo nataka nikueleze, ili Mungu asikie maombi yako lazima akujue kwanza. Sisi tunamjua Mungu, lakini Mungu hatujui. Kwa sababu ya dhambi zetu, ulevi wetu, uzinifu wetu, uchafu wetu, uchawi, ugolo, zile dhambi zinatutenga na Mungu, zinaweka ukuta, Mungu hatujui. Kwa hata ukiomba Mungu asikilize. Amen. Katika Isaya sura 59, Isaya 59 anasema hivi: tazama, mkono wa Bwana ukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yametufarakanisha sisi na Mungu wetu, na dhambi zetu zimeficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yetu imetiwa unajisi kwa damu, vidole vyetu vimetiwa unajisi kwa maovu, midomo yetu imenena uongo, na ndimi zetu zimenong'ona ubaya. Tosha. Kinachotutenga sisi na Mungu ni nini? Dhambi. Kwa hiyo dhambi za ulevi, za uzinifu, za uongo, Mungu asikii maombi. Kwa hiyo tunaomba kwenye makanisa, tukiona hakuna majibu, tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tunaenda kwa sangoma. Mchana tunaenda kwa Mungu kwenye makanisa, lakini Mungu tunayemuogopa ni sangoma. Tunatii ilizi, tunafunga ilizi kwenye biashara zetu, tuna ulinzi kwenye nyumba zetu, tunajenga kwa vichwa vya paka na watu, lakini wazee wa kanisa. Kwa sababu gani? Mungu asikie. Njia rahisi ya kufanya Mungu akusikie ni kutubu dhambi, kwa kumaanisha utubu leo, uokoke leo. Amen. Ukiokoka nikwambie, hata kama ni ukimwi utatoka tu. Maradhi ya kupooza yatashindwa tu. Uchawi kama umerogwa vitakimbia tu. Kuokoka ni dawa nzuri sana ya kutibu magonjwa ulio nayo. Lakini mimi kukuombea, unaweza ukapona kwenye viwanja vya kanisa, Lakini kwa sababu ya dhambi zako, mchawi aliyekuroga atakuroga tena. Umeshasikia kichaa amerogwa tena? Kichaa karogwa tena. Ndio hii hapa hii. Utapona hapa afisa mtendaji, utapona hapa mwenyekiti wa kijiji. Baada ya muda aliyekuroga atakuroga tena. Kama alikuonea wivu kwa sababu ya kazi yako, atakuja tena ofisini. Wachawi tunakula nao, tunaishi nao. Amen. Bayuda tuseka nabo. Wanaotoroga hawatoki mbali. Mtu hawezi kutoka Kayanga kaja kukuroga hapa. Anayekuroga ni mtu anayekujua, rafiki yako, mtu shoga yako, jirani yako, anayejua maendeleo yako, anayejua utendaji wako. Wanaoturoga ni ndugu zetu tunaozaliwa nao. Wanaoturoga ni mama zetu. Wanaotuletea matatizo ni majirani. Usifikiri mchawi anatoka mbali, ni hawa hawa waliofunga wanao wasiolewe, ni watu wanaokujua. Waliofunga usizae ni watu wanaokujua. Waliokuroga biashara zako zisifanikiwe ni watu wanaokujua. Waliochukua nyota yako na kukuachia matatizo ni watu wanaokufahamu. Amen. Usifikiri anatoka mbali. Wako hapa hapa. Wachawi ni watu wabaya. Usiku kama huu, hivi saa ngapi sasa? Sasa wachawi zimeshafika? Sasa wachawi zimeshafika? Nyinyi mnawajua vizuri, maana na wengine wako hapa. Wako hapa wachawi wengine. Amen. Wachawi ndio wanaleta matatizo kila mahali. Usifikiri wanatoka mbali. Watoto wadogo wachawi, watu wazima wachawi, vijana wachawi. Hawa mchana mchawi kumjua ni vigumu sana. Ni mtu mwema. Wachawi ni mwalimu, wachawi ni wanafunzi, wachawi ni askari, wachawi ni maafisa watendaji. Wachawi kila kada ina uchawi. Kila kada lazima aweko mchawi. Mchawi anajificha, anataka kuficha mambo yake msione. Kwa hiyo mchana anakuwa mwema, ana adabu, usiku ni hatari. Hata mtu kumuhisi ni mchawi, muhisi kwa sababu ni mtu mwema. Za saizi baba, mlelewe muta, hatari. Mshike jirani yambe mbaga yambe iwe mrogo. Tuwakamate saizi. Wachawi huleta madhara kila mahali kwenye kada mbalimbali. Hebu angalia kwa mfano, Kashangaki yuko wapi? Njoo hapa Kashangaki. Wachawi ni watoto. Hebu angalia huyu kijana alikuwa mchawi huyu. Huyu alikuwa sio mchawi wa kawaida, alikuwa mkuu wa wachawi. Mkuu wa wachawi. Kule Kishao kanisa tunapotoka ni kijiji cha wachawi. Tuliona tuweke kanisa katikati ya ili wajue nguvu ya Mungu ni zaidi ya kadi za kichawi. Mchawi hawezi kufua dafu kwa jina la Yesu. Sasa huyu akiwa kiongozi wa wachawi, wanakusanyika watu kama wachawi 100. Huyu anakaa katikati. Anawapa nasaha, wanatoa ripoti, anawaelekeza mambo. Ameua watu wengi, ameroga watu wengi, amepindua mabasi na mapikipiki, akamwaga damu za watu wasio na hatia. Safari yake ya kuacha uchawi ilianza alipotumwa akamloge mchungaji Robert. Akaambiwa, wewe kiongozi, tunakupa nguvu zetu zote, utuendee kwa huyu baba anayekaa naombaomba, naombea watu, sisi tunawaroga wao, na kazi yake kuombea watu wapone, mambo yetu yafanikiwe. Nenda kaanze na yeye. Kwa hiyo siku hiyo tuna semina zilizofanya, huyu akatumwa, akaruka nako ruka. Katika harakati za kutua pale kwenye eneo la kanisa, akakutana joto sio la kawaida. Akakutana malaika wa Mungu akampiga daflao chini. Wakamuona chali pale, yanayofuata kuyajua tena, visu vyake, dawa zake, ajui hata zimepotelea wapi. Akakuta amebebwa, yuko mbele analia ya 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 ya. Mtu akamwambia eleza yote, umetumwa nini? Ndio akatueleza A to Z. Watu walioua, watu waliokufa, Waliotumwa kwangu ni akina nani, akawa identify pale kwenye kijiji, anawajua. Basi tukamwambia kwa jina la Yesu, yale waliokusudia kuyafanya haya tunayarudisha kwao. Baada ya muda wale wote waliotumwa kwa huyu, baada ya maombi yale warudie, wamekufa wote, kabakia huyu hapo. Ukicheza na Yesu unaungua, unaweza kukatika upande mmoja huu. Mungu harogwi. Sisi tunayemtumikia Mungu, kijaribu mateso yanakuja kwako maradufu. Zile dafulao unazotuma Mungu anazigeuza zinarudi kwako kama kimbunga. Amen. Ukituma mishale ya kichawi ile, Mungu anaigeuza inakuja kukuchoma mwenyewe mpaka kwenye maini. Kwa hiyo huyu alipoletwa pale ndio akasema, baba, niliambiwa hivi nifanye hivi, nilete unga, nilete visu. Yeye alikuwa na visu anasukuma hivi kwenye mkono, visu vile vinatoka. Hebu tueleze bwana, watu wakusikie. Mlishawahi kusikia ushuhuda wake huyo? Mlishawahi kumuona kwenye sinema huyo? Kamali, unafanya nini huko kaka Kamali? Mbona mleti sinema huku? Kiongozi wa kanda yuko wapi? Ulionyesha vitu vingine huko labda. Mara kwa mara watu wanataka kusikia. Hebu tueleze, kazi yako ilikuwa nini, jina lako nani, na shughuli yako ilikuwa nini wakati huo?
Kwa jina naitwa Alex Kashangaki. Nilikuwa kazi yangu ilikuwa ni kuongoza wachawi na wazidi wanaonizidi umri. Nilikuwa nikiwaongoza, lakini nilitega dawa, niliua watu wengi, nilipindusha magari mengi yalipata ajali. Na nilipokuwa nikitega ni pande za kona, pande za makona pale Kishao. Kwa hiyo nimeua watu wengi, nimeongoza uchawi huu. Nilikuwa nikiwaongoza, lakini kuwaongoza nilikuwa nikiwapa majukumu. Wanaenda sehemu mbalimbali, wananiletea taarifa kwamba hawa wameua wangapi, wangapi ambao hawajauawa. Mimi taarifa wanazonipa nilikuwa nikizipeleka kwa mhusika. Mhusika anakuja anawaita, anawapa nguvu, wanarudi kwa wale walioshindikana.
Ikawaje safari yako ya wokovu?
Tena kadiri nilivyokuwa nikitega dawa naua watu. Sasa tukapanga kikao, wakasema wewe kwa kuwa ni mkuu wetu, unatuongoza sisi, tunakupa nguvu zote. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Robert. Ukifika pale uende ufanye yani kwa jitihada zozote zile muue. Kwa hiyo na mimi nikatumwa, na mimi nikaenda pale pale. Nilivyofika pale nikasikia moto umenichoma, nikaanguka chini. Sikujua yaliyoendelea ni yapi, nilijikuta madhabahuni.
Makofi na vigelegele. Haya. Sasa ana mengi ya kusema, muda wetu sio rafiki sana. Lakini nataka tunikupe mfano vijana kama hawa. Alikuwa mdogo wakati anaokoka zaidi hapa. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni hiyo, anakula nyama za watu. Yaani maisha ya shetani ni hasara tu. Ukimtumikia shetani ni kula nyama za watu, tena zilizohoza. Maiti unafukua unakula, anafukua maiti, anabeba watu. Tabu tupu. Mchawi hana raha asubuhi wala mchana. Asiporoga hana raha. Ni ukatili watoto wadogo, kutoa matumbo, kutoa mimba za kina mama. Nyinyi wachawi nyinyi, mshike mkono jirani yako mwambie hasa wewe. Hasa wewe unanikodolea macho. Mgambie, mwambie za kile za kulia. Na leo hakuna kupaa. Amen. Tunakamata nguvu zenu zote. Amen. Hebu nishikie mic hapo wewe. Huyu alikuwa mchawi zamani, sasa hizi ni mtendakazi wa Bwana. Anaenda kila mahali kuhubiri Injili. Ameacha kuhubiri mambo ya kichawi. Anaongoza watu wa Mungu kufanya kazi ya Mungu. Mungu alimbadilisha. Mchawi yote asiyesema kweli, kufichua siri, huyo hajaacha uchawi. Mchawi yote anaacha uchawi, anafichua mambo yote ya kichawi.
Bila kuogopa kwamba tutakuua, tutakumaliza, hamna kitu. Huyu mbona yuko mpaka leo? Na ana mambo mengi ametueleza kwenye ushuhuda wake, utamsikia huko. Sasa leo ni mtumishi wa Mungu anahubiri. Sasa Mkagoye, tunataka tuwakamate wachawi. Wangapi wanasema wakamatwe leo hii? Yesu anaweza. Komera mashi kumwami. Amashi ejuru. Hallelujah. Sasa amen. Sasa wachawi wanatetemeka kweli, wengine wameshaanza kutoka, wengine wako kwenye giza huko. Tunataka tuwakamate leo. Mshike mkono jirani yako, msikie kwenye mikono anavyotetemeka. Mwambie Bwana vipi? Akubali hata umshike. Amen. Akubali hata umshike, anacheka tu, ule wako uje uniguse hapa. Hebu mshike, mwambie kwa jina la Yesu ushinde leo. Sikiliza, sasa tukisema tuwakamate wachawi hapa, mtawaua. Akikwambia nimeua ndugu yako, nimemla yule wa jana, utamwacha? Akisema nanka nkamulia nanka bakamuzika ninye. Omwana wa nanka nkamulia nyenkali omutwe ninye. No msigao? Kwa amuna kitu. Wengi mnawaua. Mchungaji Robert akitoka tu nyuko nyuma mnafanya madhara. Sheria za nchi yetu haziruhusu. Amen. Haziruhusu kufanya hizo biashara. Sheria za nchi yetu haziruhusu kufanya hiyo kazi. Amen. Kazi yetu sio kuwatoa hawa mkawaua, mnawaletea madhara makubwa sana. Ndio maana huwa wakija hata kishao tunawaeleza wale waache kabisa, wakabidhi vitu vyao. Sasa kwenye watu kama hawa, ukiambiwa mama amedondoka hapa ndio mchawi akaanza kuzungumza hapa, hamtamwacha salama. Inaweza kumwacha leo, kesho, kesho kutwa mtaenda kumuua kwake, kuchoma nyumba yake, kitu ambacho sheria za nchi yetu haziruhusu. Kwa hiyo hatupendi kabisa kuzungumza maswala, tunazungumza tu kwa juu, lakini hatuwezi kuidentify wachawi wa namna hiyo. Inaleta madhara kwa jamii. Ni kweli? Kwa hiyo kanisa la Kanaani ni kanisa kubwa, liko kimataifa, hatuwezi kufanya biashara hizo. Sema amen. Hatufanyi hizo biashara. Tunataka kuombea watu. Hatuna haja kueleza uliua shangazi, uliua mjomba, itakuletea madhara makubwa. Amen. Kikubwa wewe na magonjwa upone. Ukishindwa hospitalini uje kwenye maombezi. Tunawaruhusu watu waende mahospitalini. Hatuwazuii watu kwenda hospitali. Kanisa la Mungu la kweli halizuii watu kwenda hospitali. Kama una ukimwi kapime, kama ni mjamzito nenda hospitalini, kama una magonjwa anzia hospitali. Zile hospitali ni za Mungu, zimewekwa na Mungu. Haleluya. Usije ukafia ndani kwa misingi ya imani kwamba mimi siendi hospitalini, mimi ninaomba tu. Ukiona vidonge vifanye kazi, ukiona maombi hayafanye kazi, ukiona vidonge vifanye kazi, basi ndio unakimbia kwenye maombi. Amen. Lakini anza na shughuli zingine. Mwenye masikio nasikia. Nafikiri ndio msimamo wa kanisa hili. Baada ya kuyasema hayo, sasa akashangaa kiweka keti tu. Kama watu wana maswali watakuhoji huko, nenda mkamuulize huko, mkamuhoji. Mimi ninapomalizia hapa nisikilize vizuri. Tuko pamoja? Ili uingie kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, Mungu akujue, lazima uwe umeokoka. Bado mnamwangalia kashangaa, haya. Sio mchawi tena, ni mtendakazi wa Bwana. Kashangaa kikaa kwanza, naona watu bado wanakushangaa shangaa. Ili tuendelee baadaye yetu vizuri hapa. Haleluya. Haya, sasa ili uingie mbinguni ni sharti utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Mungu anawajua wale waliotubu dhambi tu, majina yao yapo kwenye kitabu cha uzima Cha milele. Haleluya. Unatubu kazi zako za uchawi, unatubu kazi zako za pombe na ulevi na sigara. Unamaanisha kama ni baba, kama ni kijana, kama ni mama, kwamba mimi nimeamua kabisa kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Basi Yesu anaingia kwako, anakufahamu. Kwa hiyo ukienda kwenye maombi ukasema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, malaika wanakuja kwako, wanakuhudumia. Naomba uniponye, unizingire kwa damu ya Yesu hapo wachawi wasiniwezi. Sauti yako Mungu anaisikia. Kama vile mama anavyoweza kusikia sauti ya mwanae. Ingawa kuna watoto wengi hapa, lakini mwanao akilia unaisikia usikii? Hata akiwa nje, akiwa na nyuma ya sitting huko, akifanya no giroti, no wange huko. No manyota. Iraka. Aya. Na Mungu naye anakujua ukifanya ukalia anasema huyu ni mwanangu. Lakini akilia mtoto ambaye si wa kwako unafanya hivi, agotinkumanya. Ni kweli? Hata akiwa analia na nani huyo? No huyo. Nyokuche. Mtoto anaomba msaada analia, lakini huwezi kumsaidia kwa sababu ufanye nini? Unaweza ukatembea na gari lote liko wazi na mtu akawa na shida naomba lift kabisa, lakini ukiangalia kwenye screen pale, kwenye wind screen, kwenye kioo, unaangalia huyu simjui huyu. Ni nani huyu? Unampita. Anaweza kuwa na shida kweli kubwa, lakini kwa sababu umfahamu huwezi ukampakia. Ni kweli? Unaweza kuwa na pesa, mtu analia nisaidie na njaa, unaona anaweza kuwa na tapeli huyu. Ana njaa ya kweli, lakini kwa sababu umjui. Lakini mtu unayemjua, blaza, baba, naomba unisaidie na fulani, basi sawa. Okay, ngoja nikusaidie 2000 itakusaidia. Utamsaidia kwa sababu unamjua. Ni kweli? Utamsaidia miogo kwa sababu unamjua, ni jirani yako. Kwa hiyo na Mungu naye tukiwa tunalia, tunaweza kuwa na shida kabisa, tunaumwa, tuna mateso, tunatoka damu mfululizo, tuna hali mbaya ya vifua vinauma, lakini tukilia kwa sababu Mungu hatujui, anashindwa kutusaidia. Ili Mungu akujue lazima utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Hilo tu. Ili Mungu akujue lazima utubu dhambi kwa kumaanisha, basi Mungu ukilia Mungu atasikia. Haleluya. Lakini ukifa pia una nafasi ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu, kwenye mlima mtakatifu wa Bwana. Na utakaa huko milele, kilio chako utakikumbuka tena. Mwenye masikio. Kwa hiyo amua leo sasa kuokoka. Kijana, baba, amua sasa, wakati ndio huu. Akanya niko aka nesha niyoiki. Amen. Amua kuokoka kabisa, kutubu dhambi. Usijiangalie mimi ni afisa, mimi ni sijui ni askari, mimi sijui ni mtendaji, mimi sijui. Kwa Mungu hakuna vyeo, kuna watu, kuna anachoangalia ni roho tu. Amen. Huwezi kuzuia kifo. Amua kuokoka sasa. Uende una dakika za mwisho kabla hujamaliza maisha yako. Hapo ulipo, simama juu kwa miguu yako. Yemerera. Yemerera mbali uli. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, unataka kuzitubu leo. Ni rahisi. Ni kumwambia Bwana nisamehe maisha yangu mabaya, wewe ni shahidi juu ya maisha yangu. Yesu nisamehe. Unatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Yeye ambaye yuko tayari kutubu dhambi ili apate nafasi katika ufalme ujao, nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha juu kabisa mbele za Bwana. Mwambie Mungu niko hapa. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba unisamehe, unibadilishe, unigeuze, nikutumikie. Yesu nisaidie. Nahitaji kuketi na wewe katika mlima mtakatifu. Yesu nisaidie. Yesu nigeuze. Sitaki dunia, naitaka mbingu. Yesu nisaidie. Katika jina la Yesu. Amen. Terenganja. Amashi kumana. Amashi meshi, amashi meshi, amashi meshi.
Komera amashyi ku mwami. Haleluya. Sasa baada ya kuokoka ni mbegu ambayo imewekwa kama watu wanavyopanda mbegu kwenye ardhi ya mahindi, ya mtama, ya maharage. Kadri inavyopata maji inakuwa, inapaliliwa, inakuwa. Na wewe baada ya kupata mbegu ya wokovu, ukikosa neno la Mungu la kweli, mbegu yako itakufa. Tafuta kanisa linalofundisha kweli. Usikae kwenye kanisa alimradi umekaa. Tafuta mahali ambapo kweli inafundishwa. Ukae hapo chini ujifunze, mbegu yako itazaa 30, 60 kwa 100 katika jina la Yesu. Kwa hiyo kanisa letu liko hapa Mkagoye, mtumishi wa Mungu anaifundisha kweli ya Kanaani. Njoo usikilize hapa kila ibada za Jumapili na juma ngapi mtumishi? Juma ngapi mnasalia hapa? Alhamisi. Karibuni hapo ndiye kusikia neno saa 10 na Jumapili asubuhi. Mbegu hiyo itakuwa mwisho na utakuwa mhubiri kama anavyofanya Askofu Robert hapa. Kwa sababu umekaa chini, umejifunza, umelisikia neno. Kila Alhamisi njoo na Jumapili, karibu sana. Baada ya hapa sasa naenda kukuombea. Yeye ambaye ni mgonjwa, una mapepo yatapiga kelele, unaweza kudondoka. Lakini kama huna pepo na umekuja kuomba upate mchumba, huna haja kudondoka. Umekuja kuomba upate chumba cha kupanga, huna haja kudondoka. Umekuja kuomba ili Mungu abariki mazao yako shambani na ufugaji wako, huna haja kudondoka. Wanadondoka watu wenye mapepo tu, ndio hawawezi kuhimili kishindo cha maombi. Amen. Weka mkono, amini, weka mkono juu ya kichwa chako. Ninaomba Baba, nikodolee macho, sio kasema nimekurushia nyoka. Nikodolee macho. Amen. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu hawa, kwa maelfu yao, kwa makumi yao, kwa mamia yao. Malaika waponyaji waponye vijana hawa, ponye kina mama hawa. Yeye ambaye ana uvimbe, ana mimba ambazo hazai miaka imepita, ana mateso ya nguvu za kiume hazipo, ana mateso, ana upendo kwenye ndoa yake, ni matatizo tu, ana shida za figo, moyo, ini, ana mateso ya miguu yake na waka moto, ana mateso mgongo wake umekuwa una vyuma, kifua chake kama kabeba mzigo mzito, ana ndoto chafu, anatoka damu mfululizo kwenye via vyake vya uke, ana mateso mbalimbali. Yesu Kristo anaachilia uzima upenye kuanzia wayo mguu mpaka utosi wa kichwa. Pokea uzima. Mapepo ya hame, majini ya hame, toka shetani, toka nguvu za giza, toka kazi za kichawi, toka majini, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tayari anza kufanya, jikague, ruka ruka, ruka ruka, namna, jikague, jikague, jikague kokote uliko, ruka ruka, jikague, jikague, sema mimi ni mzima. Pona kwa jina la Yesu nimepona, nimefunguliwa. Terenga wa Yesu, terenga wa Yesu. Komera mashiku mwami. Haya, tunaanza kusikia watu waliofunguliwa hapa na kupona. Naam, jina lako nani mama?
Sedekia Renatus.
Sedekia Renatus.
Ndiyo.
Unakaa wapi?
Ninakaa huku Mkigando.
Yesu, ulikuwa na mawazo gani na Yesu amekufanyia nini?
Nilikuwa ninaugua ndani ya tumbo. Sasa nilipofika hapa nikajisikia vizuri.
Ulikuwa unateseka kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Na ushasota?
Yaani nilikuwa ninaugua humu chini humu. Ndiyo.
Baada ya maombezi najisikia uko safi.
Niko vizuri kabisa.
Jamani, makofi na vigelegele. Yesu autunze muujiza wako, uwe mzima kabisa, maradhi na mapepo yasikurudie katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Makofi, makofi na vigelegele. Naam. Jina lako nani?
Mimi naitwa Eustace John Maringo.
Kutokea wapi Maringo?
Mkagoye.
Mkagoye. Tatizo lako lilikuwa lina Yesu amekufanyia nini?
Tatizo langu ni mikono.
Ni mikono. Ilikuwa ina shida gani?
Inaumwa.
Eh?
Inaumwa.
Unauma mikono. Ulikuwa huwezi kunyosha hivi. Ni shida tu, moto imekakamaa.
Sawa.
Lakini baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya kushabiriwa.
Naomba nafanya nini?
Sasa hivi unaweza kufanya hivi. Hebu rusha rusha namna hii. Makofi na vigelegele. Unayo furaha?
Safi.
Unayo furaha?
Ni furaha safi.
Yesu autunze muujiza wako mzee Maringo, mapepo yashindwe, uwe ushuhuda katika watu wa Mkagoye katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Njoo mwingine. Naam, bibi, jina lako nani?
Ndi Karavera.
Na urugai.
Ninduga Mukagoyomu.
Orebe kule.
Nimbareba aba abantu aba nkakwatwa okuganda emikono nyine esukari kingi mu hospitali tibugando tinkayi ebidonge bindikumira tibikungirira munafu kyonka hati kinakuhurira muchungaji kyabonekanye nje mpungane neimwe kwa kweli ninyewura ebi byara byakukwata na kichupa kyonka nimbona byagororoka okuguru kwagororoka kwagororoka.
Banzo ochoke choke. Banzo guruke guru. Ruka ruka cho. Mike usiacha.
Nimepona, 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 nimepona.
Bwana ni wewe.
Makofi makofi.
Sara buntu musara sara empita
Amen, amen. Oti.
empita nimbanye niyamano buntu ngwikara mbunsarasara butu mwibunda kano kukojora kwe nukojora kwange nkwija kuke kuke ekyaboneka ntire kanje kureba Mukama nanye mpunga no mumbageji Omukama asimwe Ruhanga moyo arikwere kanatera n'enganja bojo natera n'otuganja mukweri muchungaji Omukama akwateo.
Mbuchukura chukura mbugenda genda.
Haleluya haleluya.
Mama anafurahia kupona kwake, alikuwa mikono yote nauma ganzi, miguu, vitu vinachoma, vinatembea.
Eganzi ninyikara
Anashangaa saizi amepona, anapiga na makofi, anashangaa sana. Anamuona Yesu huyu ni muweza, ni mponyaji ya kukolera hivyo kutangaza.
Omukama asimwe Ruhanga atufeho muno nimbigira nimbagambira nti musime Mukama orikuba Mukama niwe arikubaasa byona.
Amina. Oinebiera na bagambira otaba bali kuulira.
Nkaba ntarima bihimba nkagobya idebe kyonka omwaka ogu ngobize iguniya naihaho edebe nagisimisa Mukama. Kwa kweli twesige Ruhanga.
Haya. Umenunua maji hapa au mafuta?
Sikununua maji, labuda nimenunua kichupa cha maji na kuchishika kilikuwa kinanishinda.
Maombezi ni bure. Anakuja kushinda.
Sasa leo na
Umenunua cha watu wanaouza barabarani huko, lakini je, hapa tumekuuzia maji ili unywe? Ni bure.
hamna, sijanywa maji ya hapa, labuda neno, nimesikia neno la Bwana.
Aha. Neno, umekunywa neno. Aha.
Nimesikia.
Twakuya weyera waambia hawa bagurusi hawa otukushabirwa ni busha.
Hamna. Okushabirwa ni busha bojo mwije twewungo mu kigambo ky'Omukama Katonda n'abamalaika bashuke katika kutoka mbinguni. Asante Yesu Baba.
Haya. Yesu akutangulie, akupe uzima huu uwe wa kwako, ganzi zipotee kwa jina la Yesu. Anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.
Aaron abarikiwe.
Next.
Mimi kwa jina naitwa Scovia Longine kutoka Lubumbe.
Tatizo lako lilikuwa nini na Yesu amekufanyia nini?
Tatizo langu nilikuwa ninauma mwili mzima kutoka kichwani hadi mguuni, na mikono hii ilikuwa hainyoshi.
Okay. Kwa muda gani umeteseka?
Kuanzia mwezi wa 8.
Mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Lakini baada ya maombezi nini kimetokea?
Kwa kweli Yesu ameniponya.
Unayo furaha?
Ninayo furaha kubwa.
Banza uchoke choke ndebe guruke guruke. Asante sana, asante sana. Makofi na vigelegele. Yesu autunze muujiza wako, mateso na magonjwa yahame kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Enenda na uzima wako. Jamani, mmeona watu wanaombewa bure. Hakuna cha nyoka wala panya, ni kwa jina la wachungaji wanaoendelea kudanganya, tuwakimbie kwenye makanisa. Kwa sababu wanasema uongo, hawana utafiti.
Kwa kuwa umejifikia hapo, umejionea kwa macho, usikubali kudanganywa tena. Mshike jirani yako ambaye usidanganyiki tena. Haleluya. Mzee, jina lako nani?
Naam. Adolf Ernest Bumbe.
Kutoka wapi? Bumbe. Tatizo lako nini Adoro?
Tatizo langu kwa kweli nilipenda Yesu Kristo. Lakini kitu kilichokuwa kinanisumbua mno kufika kama hapo kwenye kanisa, yani kama hapo barabarani, hii ni kanisa.
Rebo.
Basi ninasikia kitu kinaniambia usifike, yani tena ninapenda kabisa kabisa, nilikuwa ninapenda nisome nijumuike na wenzangu.
Okay.
Hapo Bumbe siku moja nilijitahidi nikaamka saa 12 nikafika. Wakaniombea. Lakini ile kutoka pale nikafika nyumbani. Nikaona nisirudi. Na nilijaribisha nikatafuta hata namba yako. Jamani mnisaidie namba ya mchungaji Robert, nikaipata. Ukaniagizia kwamba nitafute nauli nije kule Kishao. Nauli ikakosa. Sasa nikajifikiria kweli nitakuja kuponaje? Basi Mungu akasema we tulia. Nikatulia. Basi sasa ile juzi nikasikia taarifa zako. Nikasema hapana, nitajitahidi. Saa 11 nilikuwa nimeshaanza safari, nikaja hapa.
Sasa.
Nikasema ngoja nione leo kama itajitokeza tena kinachonizuia. Lakini sasa hivi tangu asubuhi niko hapa, nina uzima, ninasikia nimefarijika. Bwana Mungu anatenda miujiza kwa kweli. Muamini Mungu kila wakati
Mwagaulira. Yesu anaponya. Amenyofoa vile vitu vyote. Baba yuko huru. Unayo furaha?
muno.
Unaomba?
Tangu nisikie habari zako kwamba unataka kuja huku, basi nilifarijika, nikasema basi ngoja nione, kwa vile ninaweza nikajisifu mno na yale mazoezi yakarudi tena. Kwa hiyo Mungu
Ukawa na mashaka mashaka. Lakini baada ya maombezi uko shwari kabisa.
kabisa
Jamani, Yesu anaweza. Amen. Komera mashi kumwami. Yesu akupepo aliyekuwa na kuzuia shindwe.
nashindwe
Vifungo vyote vilegee.
rejea
Tangu sasa kawe mtendakazi wa hapa, ukawe mchapa kazi unakimbilia kwenye makanisa, yale yaliyokufunga funga tunayakata kwa jina la Yesu.
Amin.
Yanaenda na uzima wako. Naam. Tunaendelea. Wewe kwenye screen, kwenye video unamuona huyu kweli?
Nyawini.
Unamuona? Huyu sio huyu. Huyu kuna mtu hapa chini. Nilishaona kwamba umesha kukoroga huko. Hakuna unachoona. Haya. Baba, huyu ni wewe ni nani?
Mimi ni Eliabu kutoka Bugango.
Kutoka wapi? Bugango.
Ndio ya Uganda.
Bugango ya wapi? Nyarukanda. Huyu ni nani?
Huyu ni kijana wangu,
Kijana ni msichana huyu?
msichana wangu.
Na mwenye shida ni wewe nini huyu?
Mwenye shida ni huyu, lakini nami nina shida, nami nina shida.
Na wewe una shida pia. Tatizo nini lilikuwa kwa huyu binti?
Tatizo ni namba kwenye vigere, lakini tulimwombea zikatoka.
Namba zimejiandika kwenye mkono wake.
Kwenye tatizo ni namba kwenye miguu yake, kwenye mguu, lakini
Yaani namba zilikuwa zimejiandika kwenye mguu wa mtoto. Baada ya maombezi namba zile zimefutika.
Yaani
Zilikuja yani kama kiuchawi. 10 sijui ngapi, nyingine umesema 10 mara 2.
10 mara mbili.
kila mguu.
Ndio mguu mmoja.
Mguu mmoja 10 10.
Ndio.
Tangu lini?
Tangu wiki 2 zimepita.
Kwa hiyo mkashangaa shangaa mkujua la kufanya. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Kama maombezi ya siku, kama ya maombezi ya siku 5 yalitoka.
Huyu
Yaani baada ya kuombewa imekuwaje?
Kaya shabirwe, katwa mushabire yaba angarau mpora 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 zaguma zigenda mpora mpora zarwaho zahwaho jumura.
baada ya kushabirwa mwaha.
Hebu
Baada ya kuombewa leo
Baada ya kuombewa leo
namba zimefutika.
namba zimefutika.
Namba zilikuwa zimefutika, lakini nimemleta eti aombewe.
Eti. Hebu unyanyue juu kidogo. Wamuone kwenye kamera. Unamuona kwenye kamera? Aya. Kwa hiyo 10 10 zimejiandika.
Ndiyo.
Na wanamfundisha uchawi, una habari?
Ndiyo.
Wanamfundisha uchawi huyu.
Hapana.
Wewe huwezi kujua.
Tinkumanya mbwenu.
Tokumanya sawa sawa.
Tinkumanya mazima.
Mama yake yupo?
Mama yake yupo.
Bibi yake yupo?
Wapo ndio.
Orebe huko. Yaani orebe huko mnake umakaya huko
Okay. Ndio maka.
uangalie kule kwa kina bibi, kwa mke wako, huko ndio tatizo lake linatoka kwa majirani. Huyu ndio anamfundisha uchawi. Hizo namba 10 unazoziona hizo, wameshampeleka siku nyingi mtoto alale. Akilala unamwamsha haraka wewe?
Hapana.
Anakuwaje? Anakuwa mzito.
Anakuwa mzito, anajinyosha akawa analia mara kwa mara.
Ehe.
Mbwenu nkawamusimura katugambe tutyo na takuimuka atyo nayenyosha atabanza kurira arira mpaka tokumutereza.
Yaani
Tokumutereza tokamutereza ukamuta amusari mbwenu womusimura nkoku yakuba naimuka abanza kurira mpaka mwisho atagira bugarukiro mbwenu kangambe ntyo.
analia mfululizo hata kimbembeleza anyamazi. Ni mzito kuamka asubuhi. Na bore bintu fulani fulani orambaliza kwamba narotanga na kila.
Okurota nangambira ngu narota kangambira ngu ekintu ngu omuntu akaija yamucumita ekiti omu mutwe aha. Ni bimwe byanyebire mbwenu okutwariza hamwe. Ebimwe byanyebire akuba ni bingi ni bingi ni bingi ebyakuba nangambira.
Ni bingi mno tiko.
N'amazima.
Huyu anamfundisha uchawi. Iwe na toi.
Nibanyeta Porovia.
Porovia. Norara norota. Norota ki?
Ndota ngu omuntu akaija yancumita ekiti kandi onyamire yaija yancumita ekiti. Ngu batata bayiruka, ngu yahika nabuka ati, ngu yaaza omuka weye, ngu batata bantwara ah'eirwariro,
Mm.
ngu batata bantwara ah'eirwariro, ngu bareeta abapoliisi, ngu abapoliisi bagyenda bamukwata bamutwara, ngu bakabatematema. Nikwo naroosire.
Kwa no tunta. Okutunta ta kumanya. Tu umbaze ya kwamba nagenda mwiguranga na rara.
Nobaasa okarota orikuguruka okaraba omu mwanya okaguruka nk'ekihunga nk'ekinyonyi.
Hapana.
Aliyo mtu aliko kwegesa oburogo. Tokulya nyama.
Wapi?
Haya, sasa watu wanamfundisha uchawi huyo. Kwa hiyo wakati unaandika hizo namba watamchukua. Nilichokushauri wewe, ukae kwenye, itafute kanisa lenye linafundisha kweli, wenye mafundisho ya kweli, ili upate kuponya wewe na familia yako.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Leo unaona namba, kesho utaona vichwa, kesho utaona mambo, itakuja mpaka kwenye mikono. Kuna mtu anamchukua, anamfundisha, anamrudisha. Anamfundisha ili aje adhuru familia yako. Mtu hata anajifunza uchawi anakuja kudhuru familia. Akishahitimu kule, sharti la kupanda ni kuua ndugu zake. Yuko mtoto mmoja chini ya huyu kidogo, wanamfundisha uchawi, wanamwambia uwe wa kaka zake. Alimloga kakake akaugua sikosel. Sikosel. Wakatibu hela zote zikaisha. Naye zungumza alikuwa askari polisi. Hela zote zikaisha. Chukua mikopo serikalini, hela zote zikaisha. Wanatafuta mganga, lakini aliyekuwa anafundisha uchawi ni bibi yake yule mtoto. Anamfundisha afa anaenda kudhuru ndugu zake. Mchawi huwa Anaanza kula wa kwake, anamalizia na majirani zake. Amen. Sasa tujihadhari sana na watoto wetu. Tutafute mahali wanapofundisha kweli ili tuweze kupona. Anyway, Yesu mbariki mtu huyu, mapepo na nguvu za giza zishindwe, uzima uwe sehemu ya maisha yake. Kila anayemlani, anayembariki katika jina la Yesu. Nafikiri tuishie hapa. Iko wapi huyu? Hebu sogeni sisi tuondoke sasa kwanza. Hebu tueleze, alikuja kwenye mkutano ule wa makazi kule tulikopita kule. Tuambie.
Nyawe izina ryanje mbanyeta Lydia Stratoni. Babire mbanchezeya nindaruka ninyirukanga baada yo kubyara ebihimba nimba ntakuweza na bihimba kubiteeka omu nju. Obu nkumara nabanza byabanza okuhiisa, nabanza okuraruka, yabanza kubiguruza omu musiri. Kwa kweri nyawe mbe nazungukire ekanisa n'ekanisa, kunagireho ndokoka byanga, bansabira byanga, obu byamazire kwanga bantwara omu batambi byanga. Izooba kinahuriire anajwisiiza nangambira nasomera Kanani Kitwe, agira ati mama Diyimuka nkutware makazi. Obu nagenzire makazi hakaro bansabiire tindasubire kuhurira itatizo ryona ryona, weza nimpora tindyahuriire. Obu nagobera omuka nsanga ebi mbasindika mbikwatanyaho, nsanga omwana wanje ogu yakabire nate enkozi eri aha munwa. Kwa kweringira nti hati ninza kwekazangire ki nsube ngaruke omu kagoye banteeke omukono iri ngyenderere gye family yangye ebone kwinamuka.
Makofi na vigelegele. Alikuja makazi, tulikuwa na mkutano wiki ile ya ndani kule makazi. Akawa amekuja kichaa. Alikuwa anavua kabisa. Ukaba na ujura kabisa yani. Ukana noiruka.
Kandi ninyirukanga mba nkwata ya nakajiko kandi nkaguruka tinkumanya ekyabaire nikingurusa ijiko n'ekiki.
Sasa anasema alikuwa kichaa, wanakivuna mahindi ya maharage msimu akipanda Akipanda tu tayari yeye ni kuugua, anakuwa kichaa, anavua nguo, anakimbia, anaruka majumba, na anakuwa na nguvu za ziada mpaka anashangaa nguvu zinatoka wapi. Lakini alipokuja kwenye mkutano ule uliopita hapa juzi tu kule sehemu ya makazi, baada ya maombi akili zake zikarudi, fahamu zake zikarudi. Wale waliokuwa wanamchezea wakakuta wameingia kwa mtoto wake, mtoto wake amezimia, yuko pale ndani. Kwa hiyo amekuja leo, aliposikia tunarudi tena Mkagoye leo, kaamua kuja angalau aombewe tena, aendelee kuimarika katika uzima na afya katika jina la Yesu. Mbwenu baada ya kushabira mwa nogenderage ulije.
Mpurira ndigye.
Haleluya. Na nono mwana wa werige.
Omwana wanje arigye kuruga obu kunagiire makazi weza kurya na nyawe ndigayo n'omuriro na nyawe omukwata amusabira kwiha obwo takasubire kugwa.
Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, uzima upenye juu ya mtu huyu. Wale wanaomchezea kila msimu washindwe. Safari hii wakirudia wao wawe vichaa. Majini na mapepo yawarudie wao. Kwa mama huyu na mwanae tangu sasa ni wazima, hakuna uchawi utakaowashika tena. Yule aliyezoea kuwaroga safari hii anaumbuka. Yesu akufunike mama na akulinde, anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.
Ndiyo. Niwe abarikiwe.
Asante sana. Nafikiri tumefika mwisho kabisa. Shuhuda ni nyingi sana, lakini muda wetu sio rafiki. Bado tuna safari. Usiku tunaendelea kuchanja mbuga mpaka Mtukula. Amen. Tunataka tuamkie Mtukula na Injili. Sasa hatuwezi kulala popote hapa. Lazima kieleweke. Tumetumwa kufanya kazi ya kualika watu kwenye ufalme wa Mungu. Sio kukaa kwenye makanisa na kupiga mapambio. Ni kufanya kazi ya Bwana. Siku zimeisha, Yesu anarudi kunyakua kanisa. Amen. Kwa hiyo kama unavyomuona Yesu anafanya kazi hivi, usikose mwezi wa 6 tuna semina pale Kishao. Lete wagonjwa wenye shida, lakini ndio jifunze neno la Mungu na wewe uombee wengine kama mama aliyekuwa kichaa. Moto ukiwaka naona uwasha kwa mtoto wako. Amen. Unauwasha kwenye ndoa yako. Kwa hiyo Karibu sana mwezi wa 6. Wakati huo pia kabla sienda kufanya ufunguzi wa kanisa letu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Mama Samia Suluhu. Tunawaombea wakati wote maafisa watendaji, wana vijiji, walimu wa shule na wote wa namna hiyo. Hapa yuko afisa wa kijiji hapa au yuko ambaye mwenyekiti wa kijiji wa chama na serikali yupo? Tafadhali mwenyekiti yuko wapi? Hebu njoo uzungumze na wananchi wako hawa angalau kwa maneno mawili matatu. Amen. Basi nakushukuru, sema angalau maneno mawili matatu na wananchi hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina furaha kubwa sana katika usiku wa leo kwa ajili ya mkutano huu mkubwa. Naamini kwamba si kwa nguvu za mwanadamu bali ni kwa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Mchungaji Focus Modesty, ni mwenyekiti wa kijiji cha Rurama. Kijiji cha Rurama ni jirani na kijiji hiki cha Wabigaga.
Hallelujah.
Maana kuanzia ng'ambo kwa Mchungaji Damiani, mimi ni mwenyekiti wake wa kijiji.
Okay.
Lakini bado namtumikia Mungu katika kanisa la Baptisti hapa Omkagoye.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Ninafurahi sana kuungana nanyi. Pamoja na hayo, lazima tuendelee kumshukuru Mungu kwa makubwa anayotutendea. Lakini zaidi sana tuendelee hata kuiheshimu serikali, maana anayedharau serikali basi anamdharau Mungu. Na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti.
Barikiwe.
Ubarikiwe sana. Makofi. Makofi, makofi, makofi. Amen. Naendelea kuomba yeye ambaye ana nguvu za kiume gia zingi. Nimeona kuna mtu mmoja hapa jirani yangu kulia hapa. Yeye wakati wote anashika hapa. Yaani maana yake anaomba tumuombee hapa chini. Sasa ni mbeya ni kobiri. Unasemaje mama? Haya, sasa nataka niombe wale ambao wana nguvu za kiume hazifanyi kazi, zimeisha kabisa, yani maana yake ndoa zao zinaenda kuharibika. Nyosha mkono wako juu. Bahati nzuri ni gizagiza watu wakuone sana, wewe nyosha kule uliko ili Bwana akurejeshee ujana wako. Tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yeye ambaye anaye nguvu za kiume, gia zingi, mambo yake yameharibika. Yesu ushuke kipekee, mrudishie ujana wake, urestore ndoa yake. Hata yale majini yanayomsumbua, kazi za giza zinazomsumbua zishindwe. Mapepo toka, majini toka. Yeye ambaye ana nguvu za kike, hana hamu na mume wake kabisa, amekuwa baridi kama maji ya mtagata. Yale ni ya moto. Yesu akubariki na kuinua katika jina la Yesu. Aha, komela mashiku mami. Haya, sasa naendelea kuomba. Kila mmoja weka mikono yako juu sasa, tuahirishe mkutano. Bwana Yesu, asante kwa mkutano huu ambao umefanyika mahali hapa. Ni saa 5 usiku sasa. Baraka za Bwana ziende na kila mmoja kama kivuli kinavyomfuata, na baraka za Bwana zimfuate. Yeye anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu. Amen. Nimlete mchungaji Kamali, njoo hapa na mke wako. Watu hao wamefanya kazi kubwa, nimesikia risala yao na wapongeza sana kwa kazi iliyofanyika hapa. Komera mashi kumami. Kujenga jengo kama hili ni hatua kubwa, imewachukua miaka. Mimi kama askofu mkuu najionea fahari. Ukizaa mtoto akaja akakuonyesha, baba nimejenga kwangu, njoo uone, unafanya nini? Unafurahi na kushangilia. Ukizaa mtoto akasema mama nimekuletea kitenge, unafanya nini? Unafurahi. Ukizaa mtoto akakwambia baba nimeteuliwa kuwa waziri, unafanya nini? Kwa mimi nami nafurahi kwa kazi iliyofanyika hapa. Na jukumu langu ni kuja kulifungua na kuliombea. Uchumi uongezeke, Bwana afungue milango iliyofungwa, watu Watu wakazidi kutoa na kumtolea Bwana, wakabarikiwe. Kila aliyepanda hapa amepanda mbinguni. Mahali hapa pawe makimbilio. Wenye shida, wenye tabu wakutane na Yesu mahali hapa. Mahali hapa pakawe lango la mbinguni. Amen. Kwa misingi hiyo, faraja yangu ni kuona jengo kama hili. Kazi yangu ni kupita Tanzania nzima mpaka nje ya nchi kutazama majengo. Kanisa letu aliko hapa, tuliko duniani. Amen. Kwa hiyo tunahubiri, hatuhubiri tu vijiji vya hapa, lakini tunaenda vijiji vya Morogoro, vijiji vya Kilindi huko Tanga, Arusha huko Moshi Kae. Kote kazi yetu ni kutembea kupeleka habari njema za Yesu. Kwa kila kanisa likijengwa lazima nije. Niliwaahidi hawa kwamba nitakuja, na nimefika, nimeona, nimefurahi. Kazi yenu njema, Bwana wabariki, aendelee kuwainua hata mpanue na kuongezeka. Watu wote hawa wawe watu wa hapa. Amen. Kwa hiyo kimsingi Bwana wabariki watenda kazi wote wa hapa. Mungu ainue uchumi wenu. Amen. Nikija hapa siku nyingine mnifungashie mbuzi, kuku, ndizi, yani nije na fuso. Kila mtu baba baba analeta hela. Baba baba analeta mbuzi. Mnasemaje? Inawezekana? Aya, mnaosalia hapa naomba naingia ndani kuomba na kufungua jengo. Hizi nikirudi tena, baba baba unaleta 10,000. Baba baba jogoo. Baba baba mbuzi. Baba baba viazi. Baba baba bitegombwa, mpaka fuso linajaa. Amen. Sasa mimi hapa nimemaliza shughuli ya leo. Watendakazi mnaenda kula na mimi naenda kula. Safari inaanza. Kazi iendelee. Twende kamari. Baba baba, leo naondoka bila mbuzi.
Basi moja kwa moja mtumishi wa Mungu Askofu Robert moja kwa moja anaelekea kwenye utete kwa ajili ya kwenda kufungua jengo. Na hapa mbele yetu sasa moja kwa moja mtumishi wa Mungu amefika mahali hapa tayari kwa ajili ya kufungua jengo.
Haya, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Usike mahali hapo, ufunguzi huu ifunguliwe mioyo ya watu wa Mkagoye katika jina la Yesu.
Piga makofi na vigelegele.
Twende. Endelea kupiga makofi na vigelegele.
Na moja kwa moja basi,
Haleluya. Fungua tu sasa. Aha.
jamani, endelea kupiga makofi na vigelegele. Sasa kanisa letu limefunguliwa rasmi.
Haya.
Wanaofuata nyuma ni walinzi pamoja na watumishi wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Tuombe. Bwana Yesu, nabariki watumishi waliomo ndani ya jengo hili, watendakazi, viongozi, waumini wanaosalia hapa, uchumi wao uinuke, wabariki, hata wape kutanuka mara saba ya hapa. Waumini wakajae mpaka kutapakaa nje kabisa. Naamuru baraka za Bwana ziweko hapa, ulinzi wa Bwana uweko hapa. Anayewalani, anayewabariki, pokea kila baraka, pokea miujiza ya Yesu, pokea uzazi wa kiroho, pokea uchumi katika jina la Yesu. Mahali hapa pawe makimbilio. Wachungaji watoke hapa, watendakazi wa kutumainiwa watoke hapa, wakaenee Mabira na vitongoji vyake. Katika jina la Yesu naachilia baraka za Bwana kwa mchungaji na kwa, piga magoti, kwa mchungaji wa kanisa na mke wake, wanaowalani, wanaowaheshimu. Bwana akupe mlango wa mkono, mlango wa Haruni, mkono wa kulia na wa kuume. Silaha za mkono wa kuume na kulia ziwe juu juu yenu. Mnie mamoja, msiwe na faraka. Anayewalani, asante kwa kuwa Mungu Ataendelea kuinua, hatimaye mtaleta mamia kwa mamia, mafuso kwa mafuso kwenye makongamano, mtatisha na kuenea kushoto na kulia. Mungu atanyonya kiburi, atawapa unyenyekevu katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana awabariki.
Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Basi shughuli yetu kubwa leo hapa Mkagoye inahitimishwa hivyo kwa mtumishi wa Mungu.